Mtazamaji wa Bonatv, tumekutana hapa na Mwalimu Yanga. Mapema kabisa saa 6 hii amejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kuishuhudia timu yake ikicheza dhidi ya Medeama. Tutaka tumsikie kutoka kwake kipi kimemsukuma saa 6 hii kunyanyuka nyumbani, maana kimahesabu hapo nyumbani ametoka saa 2 mpaka kufika hapa. Kwa chapo.
Sasa hii si mechi kubwa ndugu yangu hii, hata kama ukija saa 12 ni mechi kubwa, nchi yenye amani na bila Yanga imara manake nchi hii isingekuwa huru. Yaani sisi wananchi muda wote Benjamin Mkapa tunakuja, lakini tuliambiwa na msemaji wetu tuje kuanzia saa 2 mageti yako wazi, na mimi nikuja kushuhudia kwa macho. Saa 2 mageti ya Benjamin Mkapa yako wazi na watu wamejazana kila sehemu. Umeona ule uwanja? Hii ni saa 6. Ikifika saa 7 naomba waandishi mwingie uwanjani mkapige picha mkaziona zile ukubwa wa Yanga na zile timu zingine. Sasa mambo yote tutazungumza, lakini lazima tumpe credit GSM Ghalib kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Ameamua kuwapa thamani mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga African. Wamewaambia kuwa ukinunua jezi yako ya Yanga chapa GSM leo unakuja kunakuwa kichinjio chako, inakuwa kama ni sehemu ya silaha kwenda kushangilia uwanjani kumuua Medeama. Sasa hiyo heshima na credit lazima tumpe nani, lazima tumpe Ghalib kwa kazi kubwa anayofanya. Matajiri wengine hawezi kufanya namna hiyo, lakini Ghalib kwa mapenzi yake makubwa ya Yanga, mapenzi yake makubwa kwa wananchi wa nchi hii pamoja na Watanzania Afrika Mashariki, amesema sehemu ya machinjio ya kumuua Medeama njoo na jezi yako tu. Yo jezi yoyote la Yanga, lakini ya msimu uliopita, msimu wa sasa, njoo ushuhudie Medeama anavyokufa Benjamin Mkapa. Kwa kipekee ni lazima nimpe credit na mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila kutompa heshima yake Ghalib kwa kazi kubwa anayofanya.
Naam.
Super brand.
Sambamba na hayo tayari tumeweza kushuhudia mashabiki washaitika, kinachobakia ni dakika 90 kwenda kuzitazama. Kwa kweli katika hizo dakika 90 ni mchezo wa namna gani leo? Medeama anawafuata nyumbani.
Kwanza mchezo ni wa kisasi, lazima tuseme kisasi. Kisasi ni haki kama ndugu zetu wanavyosema, na haki ni haki yake ya msingi, kwa sababu unafahamu mechi ya Medeama tulidhulumiwa, tunafunga goli, refa anakataa. Kwa ni lazima tuwaoneshe kwa nini sisi ni wakubwa, ni lazima tuwaoneshe kwa nini sisi tumecheza fainali ya CAF. Tutaonesha kwa nini haya mashindano yanaitwa klabu bingwa. Umeelewa? Yaani tafsiri ya klabu bingwa, si bingwa kwao na mimi si bingwa ligi kuu Tanzania bara. Ili ajue klabu bingwa ni pale unapokutana na Yanga, ndo tafsiri ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa leo ndo atajua. Na kwa kipekee nataka nikwambie leo tutamfanyia mauaji ya Sharubela. Yaani mauaji ya hatari kuliko yote, kwa sababu ya Sharubela, yani mauaji ambayo yamepitiliza. Tunataka kumfanya kitu kibaya ili Afrika ijue, dunia ijue na FIFA ijue. Kwa FIFA afahamu kuipa Yanga nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika sio kwa bahati mbaya, kwa mauaji makubwa ambayo tunaenda kumfanyia Medeama. CAF anatakiwa ujue unaposema Yanga katika timu 5 bora inagombania timu bora barani Afrika msimu huu, kwa nini tumeweka Yanga? Ni lazima mechi kama hii lazima tumuoneshe jeuri yetu. Dunia inatakiwa ufahamu uwekezaji ambao ameweka Ghalib, usajili ambao amefanya mkubwa Engineer Hersi Said, ni lazima washuhudie kwa macho yake katika mechi kubwa namna hii. Kwa Medeama tunaenda kumdhalilisha, hana tofauti na Kibaka Leibasimu Kariakoo. Yaani kila mtu mwenye silaha atamdunda dunda. Sisi mashabiki katika sehemu yetu tutamfanya ajione kama yuko motoni, yani. Kama yuko motoni, yani hataona raha ya kuishi duniani. Jinsi ambavyo tutafanya majukwaa, tutavochagiza chagiza. Lakini wachezaji wataonesha kwa nini wao ni mabingwa ligi kuu Tanzania bara na kwa nini nafasi ya tatu. Wataonesha on the pitch, katika kiwanja, ubora wa Yanga. Unaelewa siri? Tutamfanya kila aina baadaye. Baada ya mauaji hayo, baadaye uniambie mwalimu, ulisema tutampiga kwa kumzalisha, mbona hatujampiga kwa kuzalisha? Tunataka tumfunge Medeama goli za kutosha ili tuongoze kundi letu, ili anapoamka National, anapoamka asubuhi kule kwao, anakuta msimamo ushabadilika, Yanga iko juu, yeye yuko nafasi ya pili ananing'inia. Ndio tunachotaka hiki.
Basi kila la heri.
Asante ndugu yangu.